Naibu Rais nchini Kenya, Rigathi Gachagua, aliyetimuliwa madarakani na bunge la Seneti, kwa mara nyingine amepata pigo mahakamani. Hii ni baada ya jopo la majaji watatu walioteuliwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kukataa kujiondoa kwenye kesi hiyo. Gachagua kupitia mawakili wake walitaka majaji hao kujiondoa kwa msingi kuwa wana uhusiano na upande wa washtakiwa kwenye kesi hiyo.
Having rendered ourselves above, we now wish to restate that given the public interest in this matter and the need for expedition coupled with the urge to balance the interests of all parties, we shall also give further directions on the way forward. Consequently, the following orders do hereby issue. 1. The applications for recusals are hereby disallowed. 2. The petitioners are hereby granted leave to file and serve amended petitions, if need be, within 5 days of this order. The respondents likewise are granted leave to file and serve amended responses, if need be, within 5 days of service in B above. D. In view of the nature of the pending applications for conservatory orders and those seeking to discharge, review, and set aside the conservatory orders in cohort 2 petitions, we hereby direct as follows. The applications seeking to discharge, review, and set aside the conservatory orders shall be deemed as responses to the applications for conservatory orders. Parties are at liberty to file and serve any responses and or further responses to either of the applications together with skeleton submissions within 2 days of this order. The said applications in one above are hereby fixed for hearing on 29th of October 2024 at 10 a.m. in this court. Leave to appeal is hereby granted. Typed proceedings and certified copies of this ruling to be availed to parties at cost or as the case may be. The directions herein shall be forthwith uploaded in the court tracking system. Those are the orders of this court.
Uamuzi huu unamaanisha sasa kesi hiyo ya kupinga kuondolewa kwa Gachagua ofisini litaendelea kama ilivyokuwa imeratibiwa wiki ijayo na litaongozwa na majaji hao watatu. Majaji hao ni Eric Ogola anayeliongoza jopo hilo, Anthony Mrima na Dr. Frida Mugambi. Mawakili walitoa mfano wa jinsi majaji hao walivyoonyesha wazi kuwa na upendeleo katika uamuzi wao juu ya iwapo naibu jaji mkuu alikuwa na mamlaka ya kuteua jopo hilo kusikiliza kesi hiyo. Katika kutaka majaji hao wajiondoe, Gachagua alidai kuwa mkewe Jaji Ogolla aliteuliwa na Rais William Ruto kwenye taasisi moja ya serikali na kwa msingi hiyo Jaji Ogolla ataupendelea upande wa washtakiwa. Jaji Mrima alidaiwa kuwa na uhusiano wa karibu na spika wa bunge la Seneti Jeffa Amason Kingi. Ingawa Gachagua alitaka majaji hao wote wajiondoe, hakumnyoshea kidole cha lawama Jaji Mugambi. Upande wa washtakiwa ukiongozwa na mwanasheria mkuu wa zamani Profesa Githu Muigai ulipuuzilia mbali madai hayo akiyataja kuwa yasiyokuwa na msingi. Gachagua amekuwa akikumbwa na pigo moja baada ya nyingine tangu aanze kupinga kubanduliwa kwake madarakani, mapigo yaliyoanzia kwenye bunge la taifa na lile la seneti. Mabunge yote mawili yaliidhinisha kutimuliwa kwake madarakani. Ombi lake la kupinga naibu jaji mkuu kuteua jopo hilo la majaji watatu pia lilipingwa na mahakama. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.